Hello, hello guys, karibuni sana kwa my YouTube channel. Leo nataka kuonyesha namna kama unaumwa na magoti, kuna sehemu yako ina, yani unaumwa na mahali kwa joint fulani, nataka kuonyesha namna unaweza kufanya kumaliza maumivu, kwa sababu watu wametumia vitu aina nyingi. Watu wametumia Vicks, watu wametumia Kaluma, watu wametumia hizi vitu za kutumia za kumaliza maumivu, lakini ni kama zimewazoea sana. So nataka kuwafundisha njia ya kiasili namna unaweza ukamaliza maumivu yako na ukakuwa uko sawa kabisa. So guys, ndio hizo ginger zetu tunazipasha moto. Hizo ni ginger kwa sababu ya kusaidia maumivu, na unaweza weka olive oil, unaweza weka olive oil kwa sababu olive oil inakuanga nzuri kwa kumassage. So hapa tunapasha moto, hii imetosha. Then ndio hizo unazirap, unaweza wrap kwa towel ama kwa mahali popote. Then unasikiza ile temperature yake uone ikoaje after. Alafu unachukua, si ndio hii? Kama magoti ndio inakuuma, unaiweka hivi mahali inakuuma hivi, na unaangalia ile temperature yake isikuchome hivyo hivyo, unajikandia. Alafu ile temperature yake ikicool, ile design unaweza sasa iachilia. Hii bado ni moto, na ikiwa moto hivyo ndio vizuri, kwa sababu unajikanda hivi mahali pana kuuma. Kama ni kwa magoti utaiachilia, ikishapoa kidogo, bado ni moto, sawa, bado ni moto. Yaani si moto ile ya kunichoma, lakini ni moto ile ya kujimassage. Na ukumbuke unaweka olive oil. Olive oil ni dawa, ni dawa nzuri sana ya kumassage. Ilikuwa inatumiwa na mitume wetu kumassage na watu wa zamani, si kitu imeanza saa hii. Ni dawa hata ya kukunywa hivi. Then saa hii imecool, si ndio? Unaifunga kama 30 minutes. So utachukua kitambaa uifungie hapo, na wewe uendelee na kazi zako, biashara zako, uendelee na biashara zako. Then ukiendelea hivyo kila siku kila siku, hiyo shida itaisha kabisa kabisa kabisa, na utakuwa sawa. Kwa hivyo sijui kama mmelearn kitu guys. Mnaona, ukishaweka vitu zako unafunga na una feel vizuri, una feel vizuri. By the way, unajua niko na shida na hii mkono. Hii mkono nakuanga na shida nayo, sijui nilifanya nini, ikaanza tu kuniuma hapo kwa joint. Hata si ati nilifanya nini, kuna nini dirisha ninaoshanga nikiwasaidia nje, nimejishikilia hivi, so upepo ikakuja ikanifinyilia hii mkono, hiyo ndio ikaanza kuniletea shida, but ilikaa, haikuniuma hapo hapo, ikakaa karibu miezi 2, so ikaanza. So nilikuwa nafikiria na hii mkono nilifanyanga nini, najaribu kufikiria hii mkono ilifanya nini, ndio juzi nikakuja nikakumbuka hiyo dirisha ilinifinyanga. So pia mkifanya kazi mnajua kuna vitu zingine mnajaribu kuangalia isiwaletee shida. Juu sasa hii mkono imekuwa na ni hapo tu kwa joint hapa ilifinywa kang, na nilisikia uchungu but uchungu ikaisha. So uchungu imerudi after miezi 2. So every time nikionyesha kitu mnaonanga natumianga hii mkono kumassage, cause inanisaidianga sana, na pia ninatumianga hii ndio njia yenye natumianga, na nitaonyesha njia ingine ya kiasili After hii video inshallah, tukipata Mwenyezi Mungu akitujalia. So unaweza jikanda hivyo. Kama unaona umetumia zile vitu zote za kujikanda haziwork, tumia hii. Alafu unaona hiyo kuchacha, hiyo kanini, hiyo heat ya nini ya ginger unaifeel mpaka ndani ya ndani, unafeel hiyo kamwasho. Alafu ukifeel hiyo kamwasho unafeel relax, unafeel kama hiyo place imerelax. So jaribu, alafu utaniambia. Jaribu tu,